Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni siku nyingine tena, karibu sana niweze kufahamisha kuhusiana na taarifa zetu ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, and of course hatujapatana na kitambo kirefu kidogo, lakini tumerejea vyema na nikwambie karibu sana kupitia Dream Online TV na kujuza kwa kina zaidi. Katibu mkuu wa tawi la Simba mkoa wa Arusha Thabiti Ustadh amesema kuwa bonanza hilo ni kwa ajili ya kuwaunganisha wanachama na Simba kutokana na matawi mbalimbali ili kufahamiana pamoja na kuhamasisha mashabiki wengine kujiunga na matawi yaliyo karibu nao. Siku chache baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji huenda akaachana na klabu hiyo, aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Hassan Dalali ameibuka kukutana na wanaosubiri mwekezaji huyo kuachia ngazi watasubiri sana. Imeelezwa kuwa Mo Dewji alikusudia kuachia ngazi kwa madai ya kwamba hakuna maelewano mazuri ya mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Nkwabi, pamoja na alidai anahujumu na kushindwa kutekeleza baadhi ya mambo kwa wakati. Dalali amesema hayo jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa tamasha la matawi ya Simba iliyoshirikisha michezo mbalimbali iliyofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Lakini pia Dalali amesema ndani ya Simba hakuna mgogoro wowote, kinachoendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii huo ni uchonganishi. Kwa hiyo pokea taarifa rasmi kuhusiana na hilo, wakati wazee hao wakiweka masuala sawa kule katika mkoa wa Arusha. Lakini pia kubwa zaidi ni kwa sasa tuko bize na usajili kuimarisha timu yetu na benchi la ufundi, hivyo tuwaambie wanachama wetu kwa tuko vizuri sana imara. Migogoro inayosikika mitandaoni haina uhalisia uwepo wake pia, na ingekuwepo tungesikia sisi wenyewe. Lakini pia Dalali amepongeza tawi la Arusha kuunda matawi ya kuwapa hamasa ya michezo ambayo imewaahidi kuwaunganisha baadhi ya wanamichezo wazuri katika bonanza hilo na kamati ya usajili kufanya mazoezi na matarajio makubwa. Katibu mkuu wa tawi la Simba mkoa wa Arusha Thabiti Ustadh amesema kuwa bonanza hilo ni kwa ajili ya kuunganisha wanachama wa Simba kutoka matawi mbalimbali na kufahamiana pamoja na kuhamasisha mashabiki wengine kujiunga na matawi hayo yaliyopo karibu nao. Hili ni tamasha tutakuwa tunalifanya kila mwaka Julai 7 kwa michezo mbalimbali. Mwaka huu timu 12 zimeshiriki michezo kuvuta kamba, kukimbiza kuku, soka na kukimbia kwa magunia. Hayo amesema Ustadh ambaye ni mwenyekiti wa tawi hilo kunako michezo hiyo mbalimbali, kipindi akiunganisha kuhusiana na kile ambacho kimetajwa kunako mkoa wa Arusha, lakini pia wakiunganisha pamoja na kutoa tamko kuhusiana na kile walichokitaja kuhusiana na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye amekuwa katika mgogoro wa hivi karibuni, hasa kipindi hichi ambacho Simba inaingia katika mkakati mkubwa wa kupambana kuingia katika mashindano ya kimataifa ikiwemo michezo ya kimataifa huko barani Afrika, timu bingwa mabingwa barani Afrika. Kumbuka msimu uliopita Simba ilishia katika hatua robo finali baada ya kuweza kuondolewa na TP Mazembe Englebert, lakini baada ya hapo pia anashiriki tena kwa mara ya pili mfululizo, huku akikutana na vigogo mbalimbali, lakini msimu huu pia akipeleka timu ya pili ikiwa ni Young Dar es Salaam Africans, watani wao wa jadi ambao wanapelekwa kwa mgongo wa Simba Sports Club ambao wamesababisha wenzao hawa wanachama ambao wenyewe wanajiita ni timu ya wananchi na wanakuwa na tamasha lao siku si nyingi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea katika michezo hiyo ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani Tanzania. Kumekuwa na tetesi mbalimbali za kuondoka kwa Mohamed Dewji katika klabu ya Simba, lakini pia kubwa zaidi ikiwa ni kwa nini aondoke, lakini sababu ni ipi? Ilikuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yaliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja na hawakufahamu tuanzie wapi kwenye kugundua tatizo linaloendelea pale Simba, lakini tukaja tukaelewa kwamba kulikuwa na kutokuelewana ndani ya uongozi, ikiwa ni pamoja na katibu wa timu hiyo, namzungumzia Swedi Nkwabi ambaye amekuwa katika mgogoro huku akidaiwa kwamba ni miongoni mwa wahujumu uchumi ndani ya Simba, lakini pia akiwa sikio miongoni mwa watu wanaongoza maendeleo ya Songe Mbele. Yote kwa yote, sasa tumeambiwa kwamba tusubiri sana, haiwezi katokea hicho kitu. Huyu amezungumza katibu wa zamani, namzungumzia Dalali ambaye amezungumza kuhusiana na haya. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi, pokea na sasa una nafasi ya kuacha maoni yako kwa kuandika chochote kinachoendana na taarifa hii. Usitoke nje ya taarifa hii kutokana na matakwa, lakini pia mikakati ya serikali yetu ya Tanzania tukufu kabisa chini ya Rais John Pombe Magufuli na sheria ya kimitandao inaweza ukaingia katika hatia mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, cheki na mimi alafu iwe fresh. Lakini pia kubwa zaidi, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, unaelekea sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV unapokea taarifa na kupata taarifa kote Tanzania. Asante kwa mwandaaji wa taarifa hii. Huyu ni Frank Makere, mimi naitwa Kevin Novat kama nilivyokujuza. Tukutane baadaye tena kuna taarifa nyingine iliyochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.